So before to start to play about the match, I just want to thank all the Simba fans here because it was a very warm welcome, and I was impressed by the fan of Simba. Everywhere we play, but it was really, really so nice to see these fans around us during the 2 or 3 last day. So about the match, for sure it is a semi-final. It will be a very, very tough match, but we want to win everything this year, and the championship and the cup. We respect the opponent because we know very well the quality of the opponent, but we are very committed, very determined, very motivated to reach the final. Chris Mugalu, everybody is here, everybody want to play, and I have to make some choice this afternoon after the training, but for sure we are very united, and like I told you every time, I'm very, very proud of my squad. He's ready, he's ready, he's very motivated. You know, he's with his team, with his family. So it's very important for us. And also, you know very well the ability of Chama. He's able to do everything. He's able to drive the team very, very well. He's completely committed, and he wants to make a very, very good end of the season. So for sure, Chama will play. So I will keep that for me. For sure, the last game was a draw, but we dominate the match completely, particularly during the first half. We deserve to score more, but we miss some opportunity, and Azam make a very good second half against us. So, like I say, and the match will be balanced, but what I expect from my player, we need to be very, very aggressive. It is a semi-final, and we have to show that really we want to reach the final. It's very important to show our aggressivity, our commitment on the field. It's very important. So, we like I say, and we must win the cup. We must win the championship. It is our target, and the cup is very, very important for us also. No, it is not a problem for us. We are ready to play everywhere, every time. I'm lucky because the player want to play every time, and it is not a problem. We are able to play everywhere. I think that we have done 9 consecutive win outside particularly. So we are ready. We are ready.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, tumeweza kufika Songea salama. Pia niwashukuru mashabiki wetu wa Songea kuweza kutupa mapokezi mazuri. Tunawashukuru sana kwa hilo. Kuelekea mchezo wa kesho, tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na timu ambayo nzuri. Azam ni timu nzuri, tunaheshimu kwa hilo. Wana wachezaji wazuri, wana walimu wazuri. Kwa hiyo tunaamini upinzani kesho utakuwa ni mkubwa, lakini mwisho wa siku tumejipanga vizuri kuweza kucheza mchezo wa kesho, na tunaamini Mungu atatusaidia, tutaweza kupata matokeo mazuri kesho na kuweza kusonga mbele katika mashindano. Kifupi kama timu tunaangalia huu mchezo kwa ni mchezo muhimu kwa timu, sio mchezo muhimu kwa mchezaji moja moja, mchezo muhimu kwa timu kwa tunataka tufikie malengo ya tuliojiwekea toka msimu huu kuweza kuchukua ile kombe. Kwa hiyo kiujumla, tunaamini maandalizi yetu ni mazuri kuelekea mchezo na Mungu atatusaidia, tutaweza kwenda kupata matokeo mazuri. Tulihisi kutakuwa kuna baridi sana, lakini tumekuta hali ya hewa sio mbaya sana, ni kama baadhi ya mikoa mingine tukienda kucheza michezo yetu ya ligi. Kwa hiyo naamini kuhusu hali ya hewa, changamoto hiyo tutaweza kukutana nayo, na kiujumla tuko tayari kwa mchezo huu kwa hali yoyote tutakutana nayo kwa kesho.
Swali moja la
Si tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Mazingira yoyote kama nilivyosema tutakutana nayo, tutaweza kuwakabili ili tuweze kucheza mchezo wetu vizuri.
Tukikumbuka hata fainali iliyopita Sumbawanga hatukuweza kufanya mazoezi, lakini tuliweza kwenda kucheza mechi yetu vizuri na tukashinda. Kwa hiyo niseme tu tunaamini kwa kesho, kwa maandalizi tuliopata, tutaenda kufanya vizuri katika mchezo na tutaweza kusonga mbele.